Leo kwenye Simba Day kukutana Jitu la Kale akiwa na mtoto wake Shedrack. Jitu la Kale.
Eh bwana, inakuwaje?
Poa kama kawaida.
Bwana, imekaa njema.
Poa bwana, mimi nilivyokuwa nakuona, huyu Jitu la Kale kweli shabiki wa mpira kweli?
Eh bwana, mimi sio shabiki wa mpira, yani mimi ni shida wa mpira.
Shida wa mpira.
Yani mimi ni shida wa mpira. Yani Simba akicheza mimi waga naumwa. Yani naumwa kabisa.
Mimi nilijua ile ngumu ngumu ile vyuma nini, nikajua huyu jamaa huyu hata mpira hana tena.
Eh bwana, mimi ni mpenzi wa boxing sana, king boxer. Kama mnavyoona kwenye matamasha mengi lazima nakuwa natoa kiduku. Lazima nimpeleke na hakikisha yuko poa mpaka anaondoka akiwa salama. Ile ndio burudani yangu mikubwa nayo, mpira na ile. Tukirudi nje kidogo, mimi ni Manchester. Manchester.
Kupitia kazi zako ambazo huwa unazifanya leo nakuona umekuja sio kikazi, umekuja kurelax tunasema.
Unajua leo nimepokea simu nyingi kama Jitu la Kale kwa sababu jinsi na kazi zangu nazifanya na watu mbalimbali. Leo baadhi watanipigia simu, bwana Jitu, bwana leo tuskoti taifa kwa Mkapa. Nikamwambia da, ndugu zangu leo kwa sababu nilishampromise mtoto wangu kwamba leo tunaenda Simba Day. Umeelewa? Kwa Mkapa. Kwa hiyo nilishindwa kumbadilisha tena kwa sababu huyu ukishamwambia kitu, yani hapo siku ya mshindi. Baba twende twende, nikaona bora kwa sababu hela zinatafutwa kila siku, lakini mtoto mpe kile kitu ambacho anakihitaji. Yeah. Ili na yeye leo enjoy kidogo.
Wife leo wapi?
Mimi mke wangu kwa kweli semi uongo, mke wangu mimi ni mshabiki wa Yanga.
Umeshindwa kumhamisha rafiki yangu.
Bwana nimechemka, lakini mwanae ndio hivyo, kamsaiti mamake, sasa mimi hapana, mimi naenda kwa baba.
Bwana, Simba Day ya mwaka huu 2021 unaionaje?
Eh bwana, Simba Day ya mwaka huu hata ile tunasemaga wenzetu wale utopolo, mwanangu anaitaga unaitwa nani wale?
Shadrack.
Wale Yanga wanaitwaje?
Yanga Utopolo.
Yanga utopolo. Bwana wale watu leo huko aliko sombe mabaya kwa sababu sote ni Watanzania, lakini shughuli wanayo.
Shughuli wanayo.
Shughuli wanayo. Yaani kwa sisi kule nyumbani tujovana chuma chikoli moto.
Tumeona Simba wameweza kujaza uwanja leo. Watu wengi walizania kwamba Simba hataweza kufanya hivyo katika siku yao muhimu ya leo. Hii unaiona ni nini hasa ambao mashabiki wa Simba wakaifanya jitokeze kiasi hichi katika siku hii ya leo?
Unajua wengi walijua kwamba Simba tunamtegemea Manara. Umeelewa? Yaani wengi walijua Simba tunamtegemea Manara. Manara sisi hatutegemee Manara. Umeelewa? Kwa sababu Manara haingii uwanjani. Umeelewa? Manara ameonekana Simba akiwa bora zaidi ndani ya miaka 4. Sawa? Kupitia Simba na kupitia Mo ambaye ndio mwekezaji mkubwa. Umeelewa? Ndio Manara akaonekana. Umeelewa? Na isitoshe, sawa? Simba ni taasisi kubwa kupita maelezo. Hakuna zaidi ya Simba. Umeelewa? Yaani East Africa, sawa? Ukisemea Simba wanasilipu miguu. Umeelewa? Yaani wanatetemeka wenyewe. Umeelewa? Sasa mtu mwingine akisema na mimi ndio kila kitu, kwa sababu niliongea kitu kimoja nikasema kwamba wakumbuke kipindi Simba anatengeneza timu ndani ya miaka 3 4 iliyopita. Umeelewa? Na wale wenzetu wakiwa wakiongozwa na bwana Manji. Umeelewa? Manara tulikuwa naye. Manara tulikuwa naye Simba. Kama yeye anaweza, ilishindwaje yaani kutengeneza kitu ili Simba aweze kuchukua ubingwa? Kwa sababu Simba ilikuwa inasuka kikosi. Umeelewa? Ndio maana sisi tulikuwa tuna pressure. Na sana tunashukuru mashabiki wa Simba, sisi tuna uvumilivu mkubwa sana.
Kikosi kipya kinatambulishwa leo, kinatangazwa wachezaji, tumeshasikia majina. Leo tunakuja kuwaona sasa live mashabiki wa Simba. Mmekuja kuwaona mashabiki wa Simba kwa kikosi hiki. Tunaonaje michuano ya kimataifa ambayo inakaribia kuanza hivi karibuni, lakini pia hata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mwaka 2021 2022?
Ujue mimi ni mshabiki mzuri na naujua mpira. Kwa siku ya leo siwezi kusema kwamba kikosi bora, sawa? Kwa sababu wale watu wameletwa, kwa sababu hata mechi za kirafiki hatukuweza kuziona live. Leo ndo tutajua kwamba kikosi bora cha Simba ndio hiki, tutapoweza kumlaza mlango wazi TP Mazembe. Na leo ndo tutajua kwamba hiki ndio kweli kikosi cha Simba. Lakini sasa hizi ndugu mwandishi, nikisema kwamba Simba yetu iko bora, sawa? Kwa sababu leo ndo tunaona kwamba leo tutaona wale wapya waliokuja, ingizo jipya, leo ndo tunapaswa kuliona, je, wanaweza? Umeelewa?
Au sio? Je, leo ndio siku kumpigia makofi Mo. Sawa? Leo ndio siku kumpigia makofi Mo.
Bwana, huyo ni mmoja kati ya bodyguard maarufu sana nchini Tanzania. Jitu la kale, jitu la kale.
Jamani. Bwana, bila kusahau.
Moja kati ya
Nilisahau kitu kimoja. Umeona hii? Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Haipo.
Tanzania.
Haipo.
Wamekuwa Simba
Manchester. Manchester. Yaani ule uzo wa Manchester. Kwanza Manchester wenyewe wanaweza wakasubiri. Bana, kwanza tunashukuru kitu kimoja. Tunashukuru kitu kimoja. Bwana Fred Vunjabei. Mwenyezi Mungu kashampokea kwa mikono miwili kokote ile, hata akifa leo.
Kwa jezi za Simba.
Kwa jezi ya Simba hata akifa leo atabaki juu kama kufuri.
Bwana, shukrani mzee.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Poa poa.
Fred, twenzetu baba.
Mimi ni mdau wa muziki lakini pia presenter wa redio na TV. Kwa hiyo Tundaman Abdukiba wamefanya ngoma ambayo inahusiana na Singeli na hamasisha Simba. Mimi pia ukiacha kazi zangu pia ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club au sio bwana, na wamefanya ngoma, wamenishirikisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa project yao. Kwa hiyo pia nimeshiriki kwa namna moja ama nyingine mpaka kufikia leo siku ya Simba Day. Tumechangia na mawazo kwa sababu ni shabiki wa Simba, waboreshe nini waweke nini, na ndio maana unaniona hapa na watu wataona ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo plans kila kitu hivyo.
Maandalizi ya ngoma kuanzia mpaka leo kufikia, je, kulipita changamoto gani hapo ngoma?
Changamoto ni nyingi, si unajua wasanii sometimes kuwapata mchana ngumu, usiku na nini. Yes, lakini bahati nzuri kimefanyika na kimeenda poa. Kwa hiyo watu wataenjoy show na kuahidi watu wataenjoy show kabisa.
Watu washazoea kumuona Samio pembeni yuko na Fido. Watu wengi sana wamesha complain kwa nini Fido yuko tofauti na Ugaigai pamoja na Samio yuko tofauti na Singeli mitano. So hatujajua shida nini, kuna ugomvi juu yako na Fido?
Hapana, sina ugomvi na Fido. Sisi ni product, yes, na kama product lazima zifanye kazi kwa kujigawa, hatuwezi kujibana. Kila mtu ana product zake. Kuna project za mimi na Fido unaona tunafanya, na kuna project za Fido na kuna project zangu. Ukiangalia hata timu zetu, Fido anashabikia Yanga, mimi nashabikia Simba. Kwa hiyo kwa namna yote Fido kumuona hapa kwenye Simba Day ingekuwa sio kweli. Nimekuja hapa kama Samio, nimekuja hapa kama mdau na timu yangu artist na nini, utawaona hapo. Bonge ya chemistry.
Tutegemee nini katika jukwaa la kutumbuiza leo kati ya wasanii wa ambao wamechaguliwa na ambao umekuja na wewe hapo mwenyewe?
Kwanza watu wategemee makubwa. Kwanza watu unajua mziki wa Singeli zamani ulikuwa unaonekana ni mziki wa kiuni. Ulikuwa unaonekana mziki mtu akiufanya kama kaishiwa na vitu kama hivyo, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ametupa sisi tumeweza kuupambania mziki wa Singeli mpaka sasa hivi ndio umekuwa mziki mkubwa. Ukiangalia asilimia karibuni 90 na ya muziki ambao unapigwa kwenye hizi haya matamasha ya mpira ni Singeli. Kwa maana yake ni kwamba kilichofanyika ni kikubwa sana, tena ni kikubwa mno. Abdukiba, Tundaman wameshiriki kwenye project ya Singeli. Abdukiba ni Bongo Flava, Tundaman ni Bongo Flava. DullaMakabila hapo katikati ambaye ni King of Singeli, watu wote wanafahamu kwenye track moja, na leo wana perform pamoja. Kwa hiyo sio kitu rahisi na wala sio kitu kidogo, watu watafurahi. Yani kitachotokea leo ni balaa.
Hivi Samio, kwa nini Abdukiba ila so Alikiba?
Alikiba nadhani sio shabiki wa Simba. Abdukiba ni shabiki wa Simba, ndio maana ameshiriki. Kwa sababu hii Simba Day, mashabiki wa Simba.
Mwaka jana tuliona Simba Day ilikuwepo na muhemko mkubwa sana pale Haji Manara, pale Mo, katikati yupo Diamondplatnumz. Lakini leo Haji Manara hayupo, Mo yupo. Je, Diamondplatnumz Simba mwenyewe atakuwepo kweli?
Sina uhakika kwa sababu sisi tuna ratiba yetu na kuna namna ambavyo wao wametualika, na ukialikwa unajua katika matamasha makubwa kama haya huwezi kuambiwa nani na nani atakuwepo, unaambiwa wewe ukikubaliana basi hivyo. Kwa hiyo kama watakuwepo pia itakuwa fresh. Yes.
Samio Love, neno moja kwa wana Simba wote ambao wamefika leo.
Oya, Simba hatari ndugu yangu. Simba hatari kuliko unavyofikiria. Kama unataka kujua Simba hatari, subiri hapo muda ambao kikosi kinatambulishwa na wanacheza. TP Mazembe watakuwa wazembe.
Asante bro. Asante brother.